Tukitoka magharibi tuangazie taarifa nyingineyo. Familia moja kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado inalilia haki baada ya kijana wao kufariki katika njia tatanishi akiwa shule ya wavulana ya Kilungu, jimbo la Makueni, siku ya 9 baada ya kuripoti kidato cha kwanza. Joshua Kaimenyi anasema alipompeleka mtoto wake shuleni humo Januari 15 alikuwa mwingi wa matumaini, ila ilipofika Januari 25 alipigiwa simu mida ya dhuhuri akijulishwa kuwa mwanawe alikuwa amezirai na kisha kukimbizwa hospitalini Kilungi, na hivyo alitakikana kufika mara moja. Steven Nzioka na taarifa hii kwa kina.
Simu aloipokea Joshua Kaimenyi, babake marehemu, kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Kilungu tarehe 25 ilimtatiza sana, na baada ya kufika shuleni kathibitisha hofu ya kuondokewa na mwanaye.
Hiyo siku ya Thursday wakaniambia by saa 4 hiyo tumbo ilishindi sana, na wakampea zile dawa wanampeanga, mtoto akaanza kuendesha. After kuendesha wakampatia maji. Walipompatia maji, mtoto ali collapse, akaanguka hapo hapo akafaint, akachukuliwa na wanafunzi akawekwa kwa gari ya principal, wakampeleka hospitali. Walipofika hospitali, daktari akaangalia, akaona mtoto already amepass.
Familia imeshangazwa na namna usimamizi wa shule ulipiga ripoti kwa kuchelewa na pia kuchukua jukumu la kumpa mwanao dawa ili hali waliona hali yake iliendelea kudhoofika. Wanauliza ni kwa nini waliupeleka mwili huo kwa makafani hospitali ya Kilungu bila kuhusisha wazazi wa mtoto.
Mimi nilianguka hapo, nikaanguka hapo nikajisahau, na baadaye ndio nilisikia wakiongea nikiwa nimelala hapo, wakasema hiyo mambo imeisha, ingeharibu shule, na kwa hivyo wameenda kwa DCI na hiyo mambo imeisha.
Mtoto amepasia shuleni ama wherever, si hata kama alipasia hospitali wangengoja mzazi akuje aone mwili, aambiwe mwili ya mtoto ndio hiyo, juu already alikuwa around. Hata wakipeleka kwa mochari mtoto babake alikuwa, but wao hawakutaka hata baba aone mwili, walichukua mwili wakapeleka mochari.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Geoffrey Mwema amesema kama shule wanaomboleza kifo cha mtoto huyo aliyeaga dunia hospitalini Kilungu baada ya kukimbizwa dakika chache baada ya kuzirai shuleni. Usimamizi wa hospitali hiyo umekana kupata mwanafunzi huyo akiwa hai.
I appointed one of the teachers to rush him to the hospital. By that time, the boy was conscious and was also talking. The hospital is about 800 meters from our school. The teacher was accompanied by another teacher and two prefects.
No treatment took place in our facility, nor did any resuscitation take place in our facility. We got history from the teacher that the boy had complained of abdominal pains the day prior to presentation. They were given first aid in the school. The following morning, the boy woke up with the same complaints and he collapsed at the school, and that is when the decision to bring him to hospital was made.
Licha ya mwalimu huyo kudai kuandamana na mwalimu na wanafunzi kadhaa kumkimbiza marehemu hospitalini Kilungu, uchunguzi wa KTN News umeonyesha kijana huyo alipelekwa katika kliniki ya kibinafsi kwanza, ambapo alipotiwa kuwa alikuwa tayari ameaga dunia.
We have actually identified the clinic where the boy passed by, and the person who attended, or the clinician who attended to the boy, confirms that the boy was also dead.
Kilichosalia ni Wizara ya Elimu na maafisa wa DCI kukamilisha uchunguzi wao, huku mwili wa mwanafunzi huyo ukitolewa katika hifadhi ya Kilungu hadi hifadhi ya Chiromo jijini Nairobi. Upasuaji wa maiti unatarajiwa Jumatatu wiki hii, huku familia ikiziomba asasi za kiusalama kuhakikisha haki imetendeka. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Makiwa kwa familia hiyo kwa kumpoteza mpendwa wao.